Yohana, Yakobo na Yesu wapanda mlimani kwenda kuomba, wanafunzi wengine wanaachwa. Huko mlimani wanaomba, Eliya, Musa wanaonekana huko, wingu la utukufu likashuka huko mlimani. Wanafunzi tisa waliobaki, baba mmoja akawaendea watoe pepo kwa mtoto wake. Wanafunzi wako wameshindwa, baba kakimbia kwa Yesu kumweleza. Yesu kasema haiwezekani ila kwa maombi. Hii ni mifano miwili, kanisa dogo mlimani likiomba, kubwa limeshindwa kutoa pepo, pia haliombi.
Tusema kanisa dogo,
Kanisa dogo lenye maombi hilo ushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba.
tusema kanisa dogo, dogo lenye maombi.
Kanisa dogo lenye maombi hilo ushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Makanisa makundi mbalimbali, tuitambue nguvu ya maombi kwa uchache au kwa wingi wetu. Na ikiwa makanisa yetu yatapuuza nguvu hii ya maombi, tusitegemee kuona makubwa yakifanyika. Mambo makubwa yatafanyika ikiwa tutazama katika maombi na kumtanguliza Mungu wetu, yani Mungu kwanza.
Tusema kanisa dogo, hey.
Kanisa dogo lenye maombi hilo ushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba.
Tusema kanisa dogo, dogo,
Kanisa dogo lenye maombi hilo ushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba.
hatuongelei,
Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba.
hatuongelei.
Nimesikia mtu mmoja tu ndo aliyesema amina.